Uhali gani mwanamichezo na mdau wa soka na mwanafamilia wa Semaji la CAF TV. Kama bado hujawa mwanafamilia wetu wa Semaji la CAF TV, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Leo hii tunakuja kuangazia katika kikosi cha Simba Sports Club ambapo tayari kocha Benchikha ameweza kutoa orodha ya wachezaji watakaoweza kuanza katika mchezo huu wa leo dhidi ya Kagera Sugar, mchezo utakaopigwa majira ya saa 10 jioni. Kocha Benchikha kuna mabadiliko kadhaa ameyafanya katika kikosi hicho, ukiachana na kikosi alichokuwa kikipanga katika mechi zilizoweza kupita za ligi kuu ya mabingwa. Leo hii tunaona katika upande wa golini ameweza kuanza na Ali Salim, lakini kwa mechi kadhaa zilizopita nyuma alikuwa akianza na Ayoub Blackred. Leo hii ameamua ampumzishe. Lakini pia tukija kwa upande wa mabeki ameanza na Shomari Kapombe kama kawaida, kaanza na Mohamed Hussein katika upande wa kushoto, na mabeki wa kati pale kaanza na Shemalon pamoja na Henock Inonga. Tukija katikati pale kwa viungo ameweza kuanza na Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté, lakini tunaona katika mechi zilizoweza kupita alikuwa akianza na Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté. Tukija kwa upande wa wings, ya kulia ameweza kuanza na Kibu Dennis, ya kushoto kaanza na Clatous Chota Chama na kumpumzisha Andre Onana, nikiwa namaanisha Willy Essomba Onana. Lakini pia kwa namba 10 ameweza kuanza na Saido Ntibazonkiza, na namba 9 anamaliza mtu mzima Jean Baleke. Hicho ndo kikosi kitakachoweza kuanza siku hii ya leo katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar utaweza kupigwa majira ya saa 10 jioni katika dimba la Chamazi Complex. Tutegemee nini katika kikosi hiki cha leo ambacho kocha Benchikha ameweza kukipanga? Na tukiangalia kwa siku ya jana aliweza kusema kwamba anahitaji matokeo yaliyokuwa mazuri ili aweze kuwa katika nafasi nzuri. Na tukiangalia Simba yupo katika nafasi ya 5 akiwa na alama zake 19 akiwa amecheza michezo yake 8. Tutegemee yaliyokuwa mazuri kwa kocha Benchikha na klabu ya Simba Sports Club katika mchezo huu wa leo ili mashabiki waweze kuenjoy na kufurahi mpira utakaokuwa ukichezwa. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na uwe mwanafamilia wetu. Pia usisahau kucomment, kushare na kulike ili uweze kutoa maoni yako, ni kipi tubadilishe na kipi tufanye katika taarifa zetu tunazokuletea kila siku katika Semaji la CAF TV. Asante kwa usikivu wako na utazamaji, mpenzi mtazamaji wa Semaji la CAF TV.